Dacota de la Vida.
Mambo vipi?
Poa, uko vizuri?
Mungu anasaidia, mshukuru Mungu. Umeona nimevaa mzula eh?
Umevaa mzuri, umependeza kaida yako lakini.
Oshoro. Afu nimevaa Diarra. Sisi kidogo tuko tofauti. Nyinyi mnapenda wachezaji, sisi tunamsupport goalkeeper.
Yaani kwamba sisi tunafanyaje?
Nyinyi mnapenda wachezaji wa ndani, sisi tuna support, mimi na support goalkeeper.
Kwa nini Diarra?
Sasa si ndio goalkeeper namba moja wa Yanga. Hata kibongo bongo tu anaweza akawa hamna wa kumfikia.
Hapo umeanza kwa kusema kwamba nimevaa mzula. Kwa nini mzula?
Si wa Yanga umeona njano na kijani.
Sawa, uko safarini kuelekea Congo. Si sehemu ngeni kwako, mara kadhaa umekuwa ukienda huko.
Ni kama vile wewe utoke hapa uende Tanga. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naifahamu vizuri na tayari kule tuna kundi kubwa la mashabiki wa Yanga na hali kadhalika tunao mashabiki wengineo wale washikaji zetu ambao kutoka wapinzani wa Mazembe wanaitwa FC Lupopo, pia ni wa kwetu. Kwa hiyo usishangae kuona ule uwanja kule ukajaa au ukawa nusu kwa nusu, alafu ukajiuliza Yanga wametoka wapi, ndio ujiulize. Pia tuna msafara, umeona mabasi yanaondoka, watu wanaondoka. Kuna wengine wameondoka na ndege na wameondoka na wachezaji. Kuna wengine pia wataondoka kesho kwa sababu ndege Dar Lubumbashi masaa 3 tu. Kwa hiyo kuna wengine wataondoka kesho. Tunategemea kuwa na watu wengi kule wa kutosha, na ile dhana watu wanaosema oh, tushashinda, tushafanyaje, sisi tushavuka, hatutaki kutolea macho. Macho umeona tunavyoyatolea, tunakwenda kwa nguvu na kwa wingi. Sisi tulichoamua mechi ya kupoteza ilikuwa ni moja na ilishaisha. Kwa hiyo hakuna tena kufungwa. Kwa hiyo hata Mazembe anaenda kufa kwao. Amini usiamini.
Kwa nini umekuwa unajiamini sana kwamba Mazembe anakwenda kufa kwao wakati itakuwa wapo katika uwanja wa nyumbani na asilimia kubwa ya wachezaji ambao mko nao Yanga pale wao wanawafahamu vizuri?
Ukiwa na kikosi bora unaweza ukashinda popote. Ukiwa na kikosi bora unashinda popote. Angalia Raja Casablanca kaja akamfunga Simba goli 3 hapa. Hapa kwao.
Ugenini
Sasa Yanga akamfunga Mwarabu wapi? Kwao. Yaani ukiwa na kikosi bora unashinda popote. Yaani kikosi bora ukiwa nacho, ukiwa na wachezaji wazuri popote unaweza kupata matokeo bila kujalisha ugenini ama nyumbani. Yule nani yule wapi yule wa Mali anaitwa nani yule Ace nini si Bamako. Naye silibaki kidogo tu. Ama unasema yeah, kwa hiyo sisi tunajiamini, tuna timu bora. Yaani tutakuwa na timu bora kwa muda mrefu sana. Nisikilize hapa, tutakuwa na timu bora kwa muda mrefu.
kwa muda mrefu,
Muda mrefu sana, sana sana sana. Hersi ana mwaka mmoja, bado ana mitatu. Hiyo mitatu yenyewe yote ni shida. Na hatuwezi kukubali aweke minne aondoke. Tutaongeza mingine, atapiga mingine 8. Yaani hata ikiwezekana azeekee pale, mradi sisi mambo yamekaa kiweledi.
kwa raha ambayo mnaipata.
Mambo yamekaa kiweledi, mambo yamekaa kiprofessionalism ndio hiyo kiweledi. Yaani mambo hakuna mbambamba kona kona, vitu vimenyooka. Yanga sasa hivi hata 200 unapewa kwa invoice. Umeona?
Ana shilingi ngapi?
200 unaandikiwa kabisa, unakutana na Zayana pale wahasibu wanakuandikia ka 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 ka. Hakuna janja janja.
Maana mambo yanakuwa yamenyooka.
Yamenyoka. Hersi akikupa hela akakupa ya kwake, sio ya Yanga. Akitoa mfukoni ile ya kwake, sio ya Yanga. Ile ya Yanga inatoka kwa maandishi. Yaani vitu vimenyooka. Vitu vimenyooka.
Dacota, kwa nini wananchi mmekuwa mna imani kubwa sana kwenda kumpiga TP Mazembe kule kwake? Tukiacha kama hivyo mnavyosema kwamba mna kikosi kizuri, tunaona hivyo, lakini pia wengi wanasema kwamba kutumia uwanja wa nyumbani ipasavyo, inawezekana TP Mazembe wamejifunza sasa kuhakikisha kwamba kipindi hiki mnaenda nyie kule wanakwenda kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani.
Hata utumie vipi uwanja wa nyumbani kama hauna timu bora unakaa. Hata utumie vipi uwanja wa nyumbani, labda ufanye kitu kimoja ambacho unaweza ukautumia uwanja wa nyumbani kama hauna timu bora, mpinzani wako anakuwa bora. Sijui labda umfanyaje, yani labda ufanye kama wale wa Mali wale, mpira unapigwa hapo mtu haufikii. Pasi inapigwa pale mtu anajivuta anajinyoosha. Mpira mtu akunyoosha mguu, hata mimi siujui, sijaucheza sana. Nilikuwa na uwezo wa kuzuia mpira, lakini wale jamaa walitepeta kama mlenda, hata sijui walikula nini. Labda uwafanyie vile, lakini kama mnacheza uko bora unashinda. Japo matokeo ya mpira yanakuwaga sometimes yanakuwa sio matokeo mazuri ya kufurahisha, lakini huwa asilimia kubwa anapewa yule ambaye yuko bora wakati wote. Hizi nyingine waga wanaachia waomba Mungu. Haji Manara anasemaga wanaachiaga waomba Mungu. 90 anapewa yule mwenye uwezo, 10 wanaachiwa waomba Mungu.
Mwanao gosh gosh Lomalisa.
Yule anaitwa Joyce Lomalisa Fardese. Anazima kushoto anapiga kulia. Azobeta na Gosha.
Endelea. Azobeta?
Tawamisha azozwa na gosha zobeta na droite.
Maana yake
Anachukua kwa kulia anapiga kwa kushoto.
unaamini huko atakwenda kuuasha sana.
Sasa si nyumbani. Nyumbani Lomalisa ni moja kati ya mchezaji ambao mimi ndo mchezaji wangu namba 1 sasa hivi. Usiniulize kwa nini sitaki, ila wa kwangu. Yani ndo yani kwangu, yani mimi ndo ningekuwa napanga kugawa tuzo za mchezaji bora watu wangeshangaa ningempa Lomalisa.
Mara kadhaa unasema hivyo kwako. Yaani uelewi.
Mayele yupo mkali sana, lakini mimi nampenda tu Lomalisa FARDC. Anaitwa Joyce Lomalisa FARDC. Hili jina mnalisahau. FARDC ni kama vile JWTZ. Ndio maana FARDC. Yaani FARDC ni jina la jeshi la Kongo. Sasa yule ni mwana yuko ndani ya jeshi la Kongo. Ndio maana tunamuita FARDC.
Wanasema lakini usijiamini sana. Chochote kinaweza kutokea, kama vile ambavyo ulitangulia kusema kwamba mpira ni mchezo wa kikatili sana, tena mchezo wa makosa. Ukikosea kidogo unaadhibiwa.
Of course kujiamini ni lazima. Huwezi ukasema mimi naenda kufungwa. Kujiamini ni lazima na huwezi kusema naenda kufungwa. Na hizo nilizokuambia hayo matokeo ambayo huwa hayafurahishi ni zile 10% za waomba Mungu ndo nimeziacha. Nakubali na ninakiri kabisa kwamba mpira sometimes una matokeo ambayo hayafurahishi, lakini katika 100 ndo hizo 10 tunawaachia waomba Mungu. Katika hizo 10 wako Simba, wako Mazembe, wako wengine wote wanaomba Mungu. Mungu naye ana mambo mengi, anaweza akawasikia ama asiwasikie.
Sawa, wanasema kwamba dabi ya Kongo, dabi ya Wakongo inahamia Kongo. Shangwe lilokuwa kwa Mkapa sasa pia kwa wananchi linakwenda kuhamia kule Kongo.
Mimi nafikiri utaona kila kitu kupitia Yanga TV, namna gani ambavyo Yanga ilivyokuwa kubwa kule Kongo. Na sio Kongo hii tu tunaoenda ya Lubumbashi, hadi Dar es Salaam yao ambao ndo Kongo kule Kinshasa. Pia usiseme huko ndo balaa. Wewe ulikuwa unanifuatilia unaona ya kwetu Yanga na kina Kongo ni kama vile mate na ulimi.
Sawa, kwa hiyo unawaambia nini sasa wale mashabiki ambao pengine wamekaa wanatazama wanasema hasa sijui huko itakuwaje ikiwa wewe Kongo unakwenda sana huko?
Wasiwe na hofu, cha msingi ni kuendelea kusupport timu yao kwa sala na dua. Sisi tunaokwenda huko tutakuwa uwanjani, tutakuwa tumebeba bendera yenye maana mbili. Tutakuwa tumebeba bendera ya Yanga, tutakuwa tumebeba bendera ya taifa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, kitakachotokea tunashinda. Ikitokea tumefungwa football, lakini tunaenda na 90% za kushinda.
Kwenda kutizama tu mpira au kuna mambo mengine unaenda kuyafanya huko?
Mimi naenda kuangalia tu mpira. Mimi si niko kwenye Yanga, kwa hiyo niko kama kamati, naondoka kamati ya masa. Kwa hiyo
Sawa Dacota, nilikuwa naangalia nimekuuliza kwa sababu naona yani umejipanga huko vizuri na vitu vyako.
Kongo kuna baridi.
Naona mdundo.
Kongo kuna baridi. Yaani tukishaikamata Mbeya, kwa sisi tunaopita chini, unajua kwanza hakuna raha kusafiri kwenda mbali na basi. Tunafanya na utalii. Tutafanya utalii wa ndani, tutapita Kongo, tutapita Mbeya, tutapita Tunduma, tutapita Lusaka Zambia, tutapita sehemu moja panaitwa Kasumbalesa, afu tutaingia Lubumbashi. Hizo zote unaenda kupata, unaenda kujifunza unajua. Mimi nawaonea huruma walioenda na ndege, sisi tutaenjoy kushinda wao ila tutachoka kushinda wao.
Sawa.
Tutaenjoy kushinda wao ila tutachoka kushinda wao.
Sawa, kikubwa ambacho ukiwa huku safarini wewe unapenda kukiona ni kitu gani na kipi ambacho huwa unajifunza sana?
Sasa unajua mimi natembea kama na kofia mbili. Niko Yanga lakini na kofia kama ya kwako nikiwa kama mwandishi wa habari, alafu na deal na current information. Kwa hiyo barabarani kuna mengi, kuna vitu vingi vya kuonyesha, kuna vitu vingi. Stories zipo, wewe unajua story huambiwi huwa hawa, yani sisi huwa hatuambiwi kalete story fulani. Ila unakuwa tu, nakumbuka tuliambiwa work as spy. Unafanya kazi kama vile mtu mchunguzi, yani unachunguza kitu. Kwa hiyo stories zinapatikana za kutosha. Yeah.
Ukiwa unaenda Kongo, story kubwa ambayo unaweza ukaipata pale huwa ni nini?
Puturu, vumbi. Au unataka nini? Umefunga?
Ndio.
Amna, story kubwa ni unaweza ukaangalia kuona namna gani, kwa sababu kama Tanzania tunatumika sana kama njia ya kupitishia bidhaa zinazoenda Kongo, lakini Kongo ya huku mashariki. Umeona? Na pia na wenyewe kuna sehemu wana bandari kavu, ile bandari ya nchi kavu inaitwa Kasumbalesa. Mzigo unatoka hapo unaenda kutua Kasumbalesa alafu unasambaa. Kwa hiyo hiyo tayari unaenda kujifunza kuona namna gani usafirishaji unavyofanyika baina ya kutoka Tanzania kwenda Kongo, gari ngapi za Watanzania zinaenda kule, gari ngapi za Wakongo zinakuja huku. Kuna vitu vingi, na pia unaweza ukaenda ukavumbua fursa, kwa sababu unaweza ukatembea, unaweza ukakuta kumbe maharage yale ya njano ya kutoka Mbeya kule Kongo dili. Sio, umeelewa? Sasa tayari ushapata fursa. Kwa hiyo hii safari tunaenda kwa tija, tunaenda kwenye mpira alafu tunakwenda Kuangalia fursa za kibiashara. Si umeelewa? Unaenda kule unarudi hapo unakuja kuzungumza na watu. Jamani, kuna muhogo wa Kongo ambao ni mzuri sana, ukila unajenga afya na nini na nini. Basi hivyo unaweza ukafikiria ukajiongeza. Uzuri wa Kongo ya Lubumbashi, usafiri unafika, magari yapo. Unaenda pale unachukua miogo yako unakuja kuleta. Hivyo yani kuna vitu vingi tu vitapata kugundulika, bila kusahau vumbi, bidhaa pendwa kabisa kwa vijana wa Tanzania.
Mkohogo, mkorogo.
Siku hizi sasa mkoogo amebadilika. Siku hizi mikoogo inapigwa hapa hapa. Hapa hapa wakemia wamekuja. Watu wanatengeneza hapa hapa. Kwa hiyo zaidi kule bidhaa hiyo ya vumbi. Mbona unaikwepa?
Sawa. Sawa Dacota, safari njema. Sawa, anaitwa Dacota de la Vida, yeye anakuambia anakata, anashona, lakini pia anadalizi yeye mwenyewe. Ni mwanachama wa Yanga Sports Club, lakini pia mtangazaji kutoka Clouds TV kama vile ambavyo tunakuwa tukimfahamu hivyo kwenye mitandao ya kijamii. Huwa ana vitu vingi na ana panchi fulani hivi. Akisimama pale siku ya mwananchi na matamasha kadhaa ambayo tumeshuhudia akiyatangaza, tunajua ni shughuli gani ambayo anaifanya. Anakuambia jamaa achoki. Wachambuzi tuliona walimchambua sana. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Josen Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh,